Akawa sasa anakuja ananigongea wakati ambao sio, na saa nyingine pale labda akija labda kama demu wangu hivi tuseme girlfriend wangu, umeona bwana, yeye anakuwa hapendi, yani analeta visa, utakuta ananiita. Sometime moja anakuja anagonga mlango bila, yani anajua kabisa mimi niko ndani na mtu. Anakuja pale anaweza hata kafoka, anaweza hata kaniuliza, "Wewe vipi, mbona usafi, mbona uwanjani pako hivi?" Si unajua ile. Siku ya siku sasa nilikuwa nimelala. Akaja akanigongea taratibu, sasa nikasema huyu nani?
Hiyo usiku au mchana?
Mbona hiyo ilikuwa ni jioni jioni fulani, afu wapangaji wote pale hawakuwepo. Huyu ni nani huyu? Nikifikiria girlfriend wangu sijaidiana naye chochote. Hakuna mtu ambaye sina mazoea kwanza mtu kuja kunigongea nini. Na kama ni msela, labda msela mwenzangu, labda angeshanipigia simu. Sasa nikajiuliza huyu ni nani afu anagonga taratibu. Afu jioni kama hii nikafungua mlango, ile kufungua mlango mzee kaingia mpaka ndani. Kakajifunika funika mashungi shungi. Umeona bwana? Nilivyofungua tu hivi kaingia mpaka ndani. Kuingia mpaka ndani, yani yuko mwilini mwangu. Umeona bwana? Nikasema bwana, huyu bi mkubwa mimi sina mheshimu huyo. Sasa hili ndio jambo gani ile analolifanya? Dakika za mwisho nikasema ngoja kwanza. Huyu mama au nipige kelele, nikasema kiume sio issue. Akaanza kunituliza pale, tulia, usijali. Usijali Jose, usijali, sikiza mimi mwenzako hivi na hivi. Ndo akaanza kuniambia wale mimi sijui nilikuwa nakupenda kitambo tu, sijui nini. Ai bwana, mimi nikifikiria ule umri alionao, yani kama mamangu. Umeona, nikasema hii silana hii. Umeona bwana? Nikasema sio kesi. Akaanza kuniingia pale mzee, mara kanishika mara kanishika kule.
Yes, mfuatiliaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media. Kama kawaida yetu kukuletea habari kuhusiana na mikasa. Mbele yetu hapo ni blaza ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana. Tunafahamu kwamba nyumba za kupanga zinakuwa na changamoto nyingi sana, vijana wengi wanapitia changamoto nyingi sana. Lakini pia kama una mkasa wako usisite kutupigia simu kwa namba ambazo zinapita hapo chini, nasi tutajua tunafanyaje. Bwana blaza, vipi?
Bwana poa kaka.
Mimi umeweza kunitajia jina lako, pengine labda hapa mfuatiliaji wangu wa Fety Media naye anataka kufahamu, pengine anafahamika kwa majina gani?
Mimi nafahamika kwa majina ya Joseph Komba.
Okay, bwana Joseph, umeweza kunisimulia mkasa mzito sana ambao umeweza kukutana nao katika masuala ya kimaisha. Ningependa ushare na wafuatiliaji wangu hapa Fety Media nao wapate kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kukuta.
Yani mimi bwana pale nilipopanga kuna yule bi mkubwa yani. Yule bi mkubwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi ni kama mamangu. Yani hata mtu ukija hivi, kwa mfano wapangaji wapi walivyokuwa wakija hivi, walikuwa wanajua labda mimi familia moja na yule ma.
Na yule mama
Umeona bwana jinsi ambavyo tunapiga story, jinsi ambavyo anaongea na mimi muda wote, anapenda kuwa karibu na mimi, kumbe mama ana jambo lake, umeona bwana.
alikuwa mnaishi.
Basi mimi nikaona tu labda bi mkubwa nini ana jambo nini, akanipenda tu kama mtoto wake kwa sababu yeye ni mtu mzima sana. Yaani kwenye kama miaka 40 hivi na zaidi. Ukicheki mimi labda nina 27, umeona? Kwa hiyo ni mama sana kwangu. Basi nikaona sio kesi. Nikaenda enda nini, akiniambia hiki namsikiliza kwa sababu namheshimu kama bi mkubwa. Dakika za mwisho kumbe bi mkubwa ana jambo lake yani. Umeona? Mwisho wa siku akawa sasa anakuja ananigongea wakati ambao sio, na saa nyingine pale labda akija labda kama demu wangu hivi tuseme girlfriend wangu, umeona bwana? Yeye anakuwa hapendi, yani analeta visa, utakuta ananiita. Sometime moja anakuja anagonga mlango bila, yani anajua kabisa mimi niko ndani na mtu. Anakuja pale anaweza hata kafoka, anaweza hata kaniuliza, "Wewe vipi, mbona usafi, mbona uwanjani pako hivi?" Si unajua ile. Na wakati mimi sometime moja pale natoa hela, watu wananisaidia kufagia, maana mimi si unajua kiume ile. Mimi siwezi kwanza kudekideki, mimi natoa tu kama buku mbili namwachia pale mpangaji mwenzangu anafanya, umeona?
Nakusaidia sasa.
Sasa yeye hilo analijua, lakini anakuja ananigongea, "Wewe vipi, mbona usafi hujafanya?" Si unajua. Nikasema sasa mama vipi? Kwenda enda kwenda enda, nikaona sio case. Basi tukawa tunaishi hivyo, tumeishi. Sasa siku moja tena amenikuta nimesimama na demu wangu hivi, umeona bwana? Akaja pale, "We, hebu njoo kwanza huku. Sijui na nini." Mpaka ule demu wangu akaniuliza, "Wewe, kwani huyu mama vipi? Mbona kama vile anakuzoea sana?" Mimi nikasema hamna, huyu bi mkubwa bwana, afu huyu ni mama mwenye nyumba, lazima nimheshimu. Umeona? Basi kumbe yule mama alikuwa sijui ndo ananipenda, sijui ndo ananitamani, maana siwezi kujua sasa huko ni kupenda au kutamani. Dakika za mwisho nikaona sio kesi. Tumeenda enda, saa nyingine ikifikia labda muda wa kodi, kama labda yani kodi nini, muda wa kulipa kodi, wala hata haniharakishi wala hanikumbushi. Na saa nyingine nikimpelekea kodi hivi, muda ukifika sasa nikimpelekea ananiuliza vipi, lakini kama ulikuwa labda una hela ngama nini, baki nayo kwanza. Umeona, utanipa hata wiki ijayo au mwezi ujao. Umeona? Sasa mimi nikawa najiuliza mama ana upendo wa kiasi gani. Siku ya siku sasa nilikuwa nimelala. Akaja akanigongea taratibu. Sasa mimi nikasema huyu nani?
Hiyo usiku au mchana?
Mbona hiyo ilikuwa ni jioni jioni fulani, afu wapangaji wote pale hawakuwepo.
Huyu ni nani huyu? Nikifikiria girlfriend wangu sijaidiana naye chochote. Hakuna mtu ambaye sina mazoea kwanza mtu kuja kunigongea nini. Na kama ni msela, labda msela mwenzangu, labda angeshanipigia simu. Sasa nikajiuliza huyu ni nani afu anagonga taratibu. Afu jioni kama hii nikafungua mlango. Ile kufungua mlango mzee kaingia mpaka ndani.
Yaani bila hata wewe kumkaribisha.
Yaani bila kumkaribisha, yani kwanza alivyogonga hivi kakajifunika funika mashungi shungi. Umeona bwana? Nilivyofungua tu hivi kaingia mpaka ndani. Kuingia mpaka ndani, yani yuko mwilini mwangu. Umeona bwana? Nikasema bwana, huyu bi mkubwa mimi sina mheshimu huyo. Sasa hili ndio jambo gani ile analolifanya? Dakika za mwisho nikasema ngoja kwanza. Huyu mama au nipige kelele, nikasema kiume sio issue. Akaanza kunituliza pale, tulia, usijali. Usijali Jose, usijali, sikiza mimi mwenzako hivi na hivi. Ndo akaanza kuniambia wale mimi sijui nilikuwa nakupenda kitambo tu, sijui nini. Ai bwana, mimi nikifikiria ule umri alionao, yani kama mamangu. Umeona, nikasema hii silana hii. Umeona bwana? Nikasema sio kesi. Akaanza kuniingia pale mzee, mara kanishika kwa mara kanishika kule. Sasa unajua tena mimi mwanaume, nikajikuta nimepitiwa mzee. Nimetimiza lengo lake.
Kwa hiyo ukafanya naye mapenzi.
Yaani niseme tu hivyo kwamba yani sema hicho kitu sijapendezwa nacho yani. Tulifanya jambo pale, tena tulifanya hivi hivi yani.
Hivi vipi yani?
Yaani kwamba bila hata kinga yani.
Bila kinga.
Umeona bwana ndugu mtangazaji?
Ndio.
Yaani hapo nikapata hofu sana, umeona bwana. Sasa yeye ule mchezo akawa anapenda uendelee. Ule mchezo akawa anapenda uendelee. Basi tulivyomaliza pale mimi nikawa najisikia aibu sana, yani mpaka nilikuwa narudi nyumbani jioni, yani jioni kabisa nikija naingia ndani. Lakini yeye ndo kwanza muda wote simu. Oya vipi, uko wapi? Njoo. Umeona bwana. Kuna siku moja akawa ananiambia twenzetu kwanza out nini, kwa sababu yule mama ni pale ndo mmiliki wa zile nyumba.
Ina maana wewe mama alikuwa anaishi na mume wake au alikuwa anaishi mwenyewe?
Huyo mama yuko mwenyewe. Huyo mama hana mume. Huyo mama mumewe inasemekana alikufa. Umeona bwana? Huyo mama mumeo alikufa. Sasa sijajua alikufa kufaje, kwamba labda ana maradhi au na kitu gani. Sema kifo ni kitu ambacho anapanga Mungu. Huwezi kuanza kufikiria sijui alikufa kufaje, umeona? Basi kuna kule ndio hivyo yani, akapenda hiyo hali iendelee. Sometime moja akawa ananifuata bafuni. Maana mimi nilichukua chumba tu yani bila sebule. Basi bafu liko, kuna mabafu kama manne kwa upande fulani kule ambao tunatumia wote. Sasa pia kuna bafu ambalo yeye anatumiaga lipo kwa pembeni. Yaani bafu za wapangaji zingine na yeye ana bafu lake. Umeona bwana? Akawa ananiambia sasa kama vipi unakuwa unaogea huku bafuni kwake.
Bafuni kwake.
Nikasema hiyo social, watu wakiona itakuwaje? Boko. Sasa siku nyingine akawa ananifuata bafuni. Ananifuata bafuni. Sasa mimi nashindwa kujizuia kwa sababu sasa dakika za mwisho mimi nilikuwa naishi Kitonga tu blaza. Umeona bwana ndugu mtangazaji, yani mimi sana
Unavyosema unaishi Kitonga, kuna watazamaji hapo hawaelewi.
yani nikawa akawa ananipa vitu, umeona, afu akawa ananisamee sana kodi.
Ungetufafanulia.
Yani muda kodi anidai, afu nikimpa sometime anakataa. Sasa sikitonga hiyo blaza, kibongo bongo ukisema Kitonga yani kama kamseleleko fulani hivi.
Kamseleleko.
Na mimi ile hali sikuichukia sana, ila nikawa nafikiria sasa huyu mama ana malengo gani, afu ni mtu mzima. Mimi ule utu uzima wake ndio ule ulikuwa unanitisha. Maana ni mtu mzima, nikanizidi umri, afu ni kama mama yangu. Sasa nikifikiria da, na mimi nimekulia kwenye mazingira fulani ya dini, yani si unajua. Kwa hiyo nikaona sio poa yani.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo ikawaje sasa? Tunataka tufahamu.
Baada ya hapo bwana, mimi nikaona tu sio kesi, ngoja niishi naye. Sasa akaja mdogo wangu akanitembelea kutoka mkoani. Akanikuta mimi na maisha yangu kama vile nini.
Mdogo wako wa kiume wa kike?
Mdogo wangu wa kiume. Maana kuna mdogo wangu akawa anasema bwana blaza, nataka nije huko garage. Nikamwambia bwana, mimi mwenyewe huko maisha sielewi. Nataka nije bwana unipeleke hata garage nini, nimejichanga changa huko na dada zangu mablaza tumechangiana huko. Kwa nataka nije unitafutie tu sehemu ya kukaa nini, tutafute garage nijifunze funze garage, umeona? Basi akaja mdogo wangu, nikampigia simu, njoo mdogo wangu fresh huku, bwana tutaishi tu. Akaja. Ile kuja nini kulingana na nini? Siwezi kumchukulia chumba kingine afu mimi mwenyewe niko msela. Basi ikabidi tukae pale pale geto moja. Mdogo wangu sikuwahi kumwambia kama hapa, yani kwanza nilikuwa najitahidi sana kumficha. Si unajua mdogo wangu kutoka kijijini na mimi mwenyewe ni mtu ambaye nimetoka vijijini. Kwa hiyo unajua kuna desturi na mila ambazo hutaki kuziruka. Umeona? Basi mdogo wangu nikawa namficha kwamba asijue kabisa kama nina mahusiano na Ulemaza. Sasa Ulemaza kumbe sijui ndo tabia yake, dakika za mwisho akawa anamtaka tena mdogo wangu yani.
Na alikuwa anajua kabisa wewe ni mdogo wako.
Anajua ni mdogo wangu yani kwamba kwa sababu nishamwambia bwana kuna mdogo wangu anakuja hapa, kwa sababu katika nyumba nyingi sana ukiwa unaingiza mgeni ambaye atakaa pale, si lazima useme kwamba bwana Nina mgeni wangu anakuja, kwa msimshangae. Lazima kama umtambulishe fulani hivi. Sasa nilimtambulisha kwamba huyu mdogo wangu ni mdogo wetu wa, maana sisi tuko watano. Ni mdogo wetu wa mwisho katika sisi, mimi wa pili, alafu kuna watatu, alafu kuna wanne, alafu yeye ndo watano. Kwa hiyo ni mdogo wetu wa mwisho kabisa, ni mtoto mdogo bado ana miaka kama 16 hivi. Kamaliza tu naniliwa hapo kaona aingie gereji. Basi akawa anamtaka tena. Ile kumtakataka mzee, siku nimetoka huko nilikotoka, nimefika nimwakuta ndani.
Umemkuta huyo mama na mdogo wako.
Huyo mama na mdogo wangu.
Umekuta katika mazingira gani?
Yaani nimewakuta kwanza, nimeingia nimegonga ngongo ngongo. Oh, mdogo wangu anaitwa Samueli. Fungua mlango Samueli. Yaani nikashangaa tu kwanza hajibu. Fungua mlango, najua kabisa yuko ndani, umeona bwana? Hajibu. Nikasema sasa huyu vipi? Nikagonga sasa kwa hasira, oya fungua mlango basi. Mdogo wangu akaanza, bwana ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nikasema huyu mwana anafanya nini? Maana mle ndani pia naekaga kuna akiba zangu fulani, kuna vitu naviwekaga mule, sitaki hata mtu avione, japo tunaishi wote mle ndani. Nikasema labda yupo anafukunywa fukunywa vitu ambavyo nimeviweka, umeona bwana. Nikasema sio kesi. Nikagonga, nikamsubiri amalize anachofanya ili anifungulie. Baadaye kweli akanifungulia. Ile kunifungulia, sasa mimi nilikuwa nafuata kuna viatu vyangu fulani ni sendo hivi kale. Sasa muda huo nikasema hapa ngoja nichukue hizi sendo nini nibadilishe nivae na suruali fulani ile pale. Sasa zile sendo aga naekaga uvunguni. Si unajua ile. Ile kuinama mvunguni hivi nakutana na mtu, ila sasa sijamuona mtu hivi, nimemuona mgongo yani. Alafu ni kama yani na kama nguo fulani hivi yani, si unajua. Ila sijainama hiyo. Ile ya kike hiyo.
Nguo ya kike ya kiume.
Ile kuja kuinama ndo namkuta mtu kalala, lakini kaonyesha mgongo. Kwani kalala kama kifudifudi, lakini sura kaonyesha kule hivi ukutani. Umeona bwana? Nikasema da, huyu nani? Nikashtuka, nikanyanyuka mzee, nikamwambia wadogo, huyu yuko nani? Kwa kumnongoneza yani. Umeona bwana? Dogo anatetemeka tu yani. Nikasema sasa vipi? Umeona bwana? Nikamwambia huyu yuko nani huyo? Sikutaka watu wajue. Dogo akatoka nje akakimbia. Kwa pale ndani nikabaki mimi. Mimi nikaanza sasa pale nipige kelele au nifanyeje? Nikasema hapana, siwezi kupiga kelele. Nikainama kule chini nikamwambia wewe toka huko. Kwa sauti ya chini, si unajua? Yaani sikujua kama sasa hapa inakuwaje. Nikamwambia toka huko. Atoki, toka huko. Nikasema jamani, sasa huyu mzimu au kitu gani? Sasa mbona hataki kutoka? Sasa nikazunguka nikavuta kitanda hivi taratibu ili nisimuumize, maana nikajua labda ni demu wake dogo, umeona bwana. Kuja kucheki hivi. Sasa kwa bahati nzuri sijui mbaya, ile miguu ya yule mama mimi naijua. Nikaona ile miguu nikasema, hii si miguu ya mama mwenye nyumba hii. Umeona bwana. Nikasema wewe usinitanie. Kuja kumcheki vizuri yeye mwenyewe. Nikatoka mwanangu kwenye ile nyumba nilivyotoka. Yani nikatoka kama nikaondoka kabisa. Nilivyoondoka hapo nikatoa tu maagizo, bwana kama vipi? Dogo kahamishe tu vile vitu na mwenyewe. Yani nikamtuma mtu akahamishe vitu na ule dogo aondoke kwao nyumba, kwetu nyumbani. Umeona bwana. Alafu yani ndo nikahama ile nyumba in short.
Kwa maana mama mwenye nyumba ametoka na wewe pamoja na mdogo wako.
Yani katoka na mimi, katoka na mdogo wangu, alafu mama mwenye nyumba mwenyewe kuja kuchunguza hivi, kumbe wenyeji wanamjua yule mama. Inasemekana yani yule maza mwanangu, inasemekana mwanangu ana ugonjwa.
Da, pole sana. Ina maana hiyo ilikuwa ni tabia yake. Pole sana.
Yani yule maza inasemekana ni ana ugonjwa, alafu mumewe alikufa sijui ndo kwa huo ugonjwa, ila watu wanasema kafa kwa huo ugonjwa. Sema siwezi kuamini sana kwa sababu wabongo si tunatujua, lakini mimi najipa moyo, mimi sina mpaka sasa hivi sijaenda kupima. Kwa sababu toka litokee hili tukio kuna kama wiki mbili tatu hivi.
Ni kwa nini sasa wewe hujaweza kwenda kupima kucheki kama upo fresh au vipi?
Nitaenda, nasema tu kwamba nitaenda. Kwanza nina hofu kubwa, afu isitoshe hofu yangu pia imekuwa zaidi kwamba kwa sababu mimi na mdogo wangu yani. Na mdogo wangu mimi siwezi kumchukia kwa sababu inaonekana yule mama ndo mshawishi. Mdogo wangu ni mpole sana afu mtaratibu. Yani yeye ni bwana ndio, akiambiwa kitu ni ndio, akiambiwa kitu ni ndio, hawezi kukataa. Kwa hiyo yani najua kabisa amemconvince. Siwezi kugombana na ndugu yangu kwa ajili ya jimama tu yani, si unajua. Na mimi sikumweka sana moyoni, ila alikuwa ni ananiconvince tu.
Okay, sasa una ushauri gani juu ya vijana ambao wanapitia changamoto kama ambazo umepitia wewe? Pengine una lolote la kuwashauri?
Yani wawe makini, situwe makini sana katika maisha yani. Yani mtu ukiona mtu anakuzoea sana, yani ukiona mtu anajitafuta urafiki kwako yani, afu wewe hata umletei shobo, afu yeye ndo anajishobokesha sana, awe mtu wa kawaida yani, awe hata kijana mwenzio tu au hata mtu mzima au nani, yani ukiona mtu anajishobokesha anajiweka karibu mpaka yani utashangaa kwamba huyu mtu, kwani ujue huyu mtu ogopa sana, kuna jambo analitaka kwako, na mara nyingi linakuwa baya kwako, haliwezi likawa zuri.
Na mara nyingi linakuwa baya, haliwezi likawa zuri kabisa.
Okay bwana Jose, mimi nikupe pole, lakini pia labda una chochote kile cha kumalizia?
Cha kumalizia bwana, hapa nataka tu nikapime, nikishapima hapo basi kama nikigundulika, kwa sababu yule maza nimepita naye kama mara mbili. Na kosa kuja mdogo wangu na nimepita naye yani peku tu.
Na ikitokea labda huyo mama anakuomba msamaha, vipi unaweza kurudiana naye?
Sasa msamani ni mimi siwezi kurudiana naye. Simtaki kwanza hata kumuona. Ndio maana hata pale yenyewe nikaamani uweze amini vitu vyangu ni walienda kuhamisha tu mabest yani. Kama unampata Cisco ndo walienda kuhamisha vitu vyangu yani.
Ah, pole sana. Na ikitokea labda umeenda kupima afu umekutwa naye na ugonjwa, utachukua maamuzi gani?
Da. Yani acha kabisa. Kwanza hilo jambo sipendi kuliongelea kwa sababu ni jambo ambalo linanidundisha moyo mno tena. Yani napata hofu nikiwaza hivyo, ndio maana sijaenda kupima bado, ila nataka nikapime. Umeona bwana? Yani nikifikiria hivyo tu na hofu sana kwa sababu da swala la ugonjwa sio swala dogo.
Okay, pole sana mwanangu. Mtazamaji wa Fety Media, kama mlivyomsikia hapo bwana Jose ameweza kukutana na mkasa mzito sana. Nikushauri tu kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Fety Media, better for life.